Katika siri kuu tatu za kutunza au kulinda siri zako, tumepitia vitu vingi. Tukasema kwamba katika utangulizi tukasema kila aliyefanikiwa hapa duniani ana siri ya mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu aliyefanikiwa duniani, kuna sehemu alipita na kuna vitu vingi amepitia, lakini mwisho wa siku kuna mafanikio aliyoipata, lakini hakuweza kutoa siri za maisha yake. Bwana apewe sifa sana. Anayetaka kupambana na wewe anaitafuta siri yako sasa ili ufanikiwe katika jambo lolote katika maisha yako, lazima uwe mtu wa kutunza siri. Niliwapa siri nikawaambia kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa kuvilinda katika maisha yako. Tukasema jambo la kwanza, lazima uepuke watu ambao wanakuambia vitu au wanakupa vitu ambavyo vitakavyosababisha wewe kutoka kwenye ule mchakato au ile rimu ya kwako katika mafanikio ya siri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ni mipango iliyoko ndani ya moyo wa mtu na juu ya hatima ya maisha yake. Unapotaka kufanya kitu chochote ndani ya moyo wako kuna mipango iliyopo ndani, na ile mipango ni lazima ukubali kuiwekea siri, kwa sababu unapotoa siri utachelewa kutimiza zile ndoto za kwako. Mfano wa mtu mmoja ndani ya Biblia ambaye alikuwa anaitwa Yusufu, alikuwa na ndoto nzuri ambayo ilisababisha yeye baada ya kutoa siri za ndoto zake akachelewa kutimiza ndoto yake, na kwa sababu ya kutotunza siri akajikuta anatumika ndani kwa Potifa. Amen. Lakini tukaona pia kupitia kuto kulinda ndoto yake akajikuta yuko gerezani, na kingine akachelewa kutimiza ndoto yake.